Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Deogratias Felix Mhumbira. Wengi mnapenda kunifahamu kwa jina la Deo Mhumbira. Mimi ni mwimbaji mwanakwaya wa siku nyingi, nimehudumia kwaya sasa karibu miaka 46 hivi. Na mara nyingi watu ambao tunakutana nao katika mitandao ya jamii, basi huwa wanaona nikitoa makala tofauti tofauti kwa ajili ya kuhimiza jambo hili na lile kuhusiana na maendeleo na ubora wa kwaya zetu. Leo kuna jambo inabidi nilizungumzie, nadhani mara nyingi watu wengi tunalisahau au tunalichukulia poa tu. Ni swali moja dogo sana ambalo sijui kama kuna wengine tulishawahi kujiuliza, nalo ni hili: kwa nini? Kwa nini umejiunga na kwaya? Nilijaribu kuuliza watu wawili watatu ama swali, kwa kweli nikapata jibu jepesi jepesi tu. Najiunga na kwaya kwa sababu nataka kumwimbia Mungu. Nilipokuwa mtoto mdogo tulijifunza, na kuna kitabu kinaitwa Katekisimu Yetu. Inasema kwamba Mungu yuko wapi? Jibu linasema kwamba Mungu yuko kwenye kwaya, sio? Hapana, Mungu yuko mahali popote. Kwa hiyo sasa mimi ninahitaji kweli kujiunga na kwaya ili nimwimbie Mungu? Mimi bana hilo jibu kwangu mimi ni jibu jepesi jepesi, na huwa sichukulii. Ni mtu ambaye tu alijikuta kwamba ameshtukizwa na hana jibu, na au anaogopa kusema lile jibu lake la kweli la ndani. Basi kwa kuwa wewe unaendelea kuangalia, lazima utakuwa umeshaanza kujisemea kimoyomoyo, au si ajabu unaweza ukawa umeshasema hata kwa sauti. Wewe mwalimu unauliza hivyo, wewe mwenyewe kwa nini umejiunga na kwaya? Nitakwambia jibu hili ninalo tangu niko na miaka 5 na mpaka leo bado halijabadilika, ni lile lile. Mimi nilipokuwa na miaka 5, kuna siku nilikwenda kwenye mazoezi ya kwaya. Mamangu mdogo, sasa hivi ni marehemu, raha milele Bwana umpe na mwanga milele umwangazie, apumzike kwa amani, amina. Mama mdogo tulikuwa tunapenda sana kuongozana naye, napenda sana kumfuata. Sasa siku hiyo akaenda kwenye mazoezi ya kwaya na mimi nikaenda nikabaki nje nacheza. Kitu nilichokiona na nilichokisikia na kikanifanya nivutiwe mpaka nikaamua kwamba mimi lazima nitajiunga na kwaya, ni lazima nitakuwa mwanakwaya, ni hiki. Ninasikia kwamba watu wanaimba wimbo huo huo, lakini hawa wanaimba kwa sauti moja, hawa wanaimba kwa sauti nyingine, wale pale wanaimba kwa sauti nyingine, na hawa hapa wanaimba kwa sauti nyingine, na hapa kuna vile vile mwingine anaimba kwa sauti nyingine na kadhalika. Lakini ukiwasikiliza, mbona inasikika vizuri hivyo? Sasa hilo ndio mpaka leo ndio sababu yangu ya kuendelea kupenda kwaya. Hilo tu, ya kwamba namwimbia Mungu, sina shaka. Mimi namwimbia Mungu asubuhi ninapoamka. Mimi ni mzito sana kusema sala, kwa hiyo mara nyingi huwa naimba. Kwa hiyo sala yangu mara nyingi inakuwa katika mfumo wa wimbo. Kwa hiyo mimi tangu ninapoamka asubuhi ninaimba, namwimbia Mungu. Kwa hiyo kwaya mimi ni kama chombo cha kujiongezea ubora katika uimbaji wangu, ili basi niweze kumwimbia Mungu katika ubora zaidi. Sasa mimi nitakwambia kwanza sababu ambazo mimi ninazijua za watu wengi kweli kujiunga na kwaya. Sababu ya kwanza ni hii. Sasa Umekuja pale umewahi kweli kweli. Bahati mbaya kanisa limejaa, hakuna mahali pa kukaa tena, ndani kumeshonana watu vibaya sana, kiasi kwamba kwa kweli unaweza ukapata shida ya joto na ukakosa pumzi vizuri. Kwa hiyo unaamua kufanya nini? Kukaa au kusimama nje ya jengo la kanisa. Alafu anakuja bingwa mmoja, anakupita hapa hapo, anaingia ndani, anakwenda na anapata siti. Unakuja kugundua kwamba huyu kumbe ni mwanakwaya bwana. Yaani yeye kwa sababu ni mwanakwaya, hata tujae kanisa namna gani, hata kosa siti. Bwana, na mimi nikajiunge na kwaya sasa. Hiyo ni namna moja wapo. Kwa hiyo wako wengi ambao tumejiunga na kwaya kwa sababu tusikose siti endapo siku kanisa likajaa. Hiyo ni sababu moja. Tuko wengine ambao tumeangalia tukaona wanakwaya sikukuu fulani hivi wameimba vizuri, wamevaa sare nzuri, wamependeza. Tukifungua mitandaoni tunaona jinsi walivyojipanga na sare zao nzuri, wamependeza kweli kweli. Kisauti kinakuja kichwani kwamba haiwezekani na mimi nikawa sehemu ya huu umati huu uliopendeza namna hii. Unapata jibu kwamba inawezekana. Sasa nifanyeje? Nijiunge na kwaya. Fine. Unajiunga na kwaya, maisha yanaendelea. Kuna mwingine, na tuko wengi, kamwona binti mzuri mrembo pale, anafikiria, anasema da, yule bwana ningekuwa naye maishani kwa kweli angenifaa. Sasa nampataje? Ile hatua ya kwanza itakuwa rahisi labda nikijiunga na kwaya. Sasa wa namna hiyo wako wa namna mbili. Wako wale wenye nia njema ya kwamba akishajiunga, akishampata na nini, waangalie namna na taratibu za kwenda kuwaona wazee na nini mpaka wafunge ndoa, mambo yaendelee. Safi. Lakini wengine kwa namna ambayo si nzuri, wote tunaijua, sina haja ya kuelezea kwa kirefu, na mambo mengine mengi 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 mengi. Shida inakuja hapa, tumeshapata hizo sababu zote, halafu sasa tunaingia kwenye kwaya, tunakuta ule uhalisia sasa wa kwaya. Ndipo hapo tunakutana na watu leo haji kwenye mazoezi, ana udhuru huu na ule, lakini sio kwamba lile jambo ambalo limempa udhuru ndio limekuwa kubwa limemwelemea, lakini ni ukweli kwamba hakutegemea kukuta kwamba kuna kuwajibika kiasi kile, kwamba ni lazima sasa uhudhurie mazoezi, ujifunze vizuri kweli kweli, uzingatie taratibu bora za uimbaji na vitu vingine vingi na mambo mengi ambayo yanaendana. Na ikiwa ni kwaya ya kanisani ndio mbaya zaidi, kwa sababu kuna mambo mengi zaidi ya kuzingatia. Ile katiba imeelezea sifa nyingi sana za mwanakwaya ambazo unapaswa uwe nazo. Ukiangalia hivi unaanza kuona kwamba maisha ni machungu kweli kweli, sasa ni magumu kweli kufuatilia. Inakuwaje? Kuna wengine wanaona sasa haya yametushinda. Wanafanya nini? Wanaondoka. Lakini wengine wanabaki wanang'ang'ania, wanabaki wanaendelea, au wanaamua sasa, hebu nijirekebishe ili niendane na ule uhalisia jinsi ulivyo. Wengine wanabaki, lakini wanabaki ili waendelee kuonekana kwamba wako kwenye kwaya. Sasa ndugu zangu, ngoja niwaambieni, kwaya ya kanisani ina sifa kubwa mbili. Kwanza, sifa ambayo kwaya yoyote iwe ya kanisani, iwe ya sokoni, ya shule, ya wapi inayo. Kwaya ni uimbaji wa pamoja.
Hicho ni cha kwanza. Maana yake taaluma ya uimbaji ni lazima ifuatiliwe, kila mmoja kwa wakati wake na kwa pamoja. Pili, mzigo wa pili huo, kwaya ya kanisani ni chama cha kitume. Maana yake ni utume, na utume sio jambo lele mama, kwa sababu mara nyingi watu wanasema tunakwenda kufanya utume. Hapana, hakuna utume. Sio kitu ambacho unakifanya on then kuna off switch. Utume ni kwamba off switch ni siku ya kufa. Kwa hiyo wewe ukiingia ukawa mwanakwaya, uko kanisani kwenye benchi la kwaya, wewe ni mwanakwaya. Uko nyumbani kwako, wewe ni mwanakwaya. Uko barabarani, wewe ni mwanakwaya. Kwa hiyo ni wakati wote, ndiyo maana ya utume. Kama vile ukiwa baba ukakutana na mtoto wako njiani akakuita baba, ukasema niitie nyumbani, inakuwaje? Wewe ni baba yake tu. Au wewe ni padri, unakutana na mtu sokoni anakuambia nibarikie rosari yangu, unaambia kausha mshikaji, njoo kanisani. Hata siku moja haijawahi kutokea hiyo. Yule ni padri akiwa kanisani, ni padri akiwa barabarani, padri akiwa wapi. Kwa hiyo na wewe ni mwanakwaya ukiwa kanisani, mwanakwaya ukiwa nyumbani, mwanakwaya ukiwa barabarani. Kwa hiyo yale yote yanayomhusu mwanakwaya wa kanisani, yanayohusu utume wa kwaya, yanakuhusu wakati wote na mahali popote. Sasa hilo ndilo ambalo linaleta ugumu kweli kweli, kwa sababu si jambo la mchezo, kwa sababu watu wanakuwa na matumaini na matarajio ya juu sana kwetu sisi, kwa sababu kwanza kwaya nyingi zinakaa mbele. Maanake ukimaliza tu altare pale, ukiteremka unakutana na wanakwaya. Tutake tusitake, waamini wenzetu wanatuchukulia hivyo kwamba wale watu bwana, likidondoka bomu hapa pa, wa kwanza kwenda mbinguni padri na watumishi wake, sijui na watu wale walioko altareni. Tukiteremka hapa chini, wanaofuata ni wanakwaya. Yaani hiyo ndio hesabu iliyoko kichwani kwa watu. Sio sahihi, lakini huwezi kuiondoa kichwani kwa watu. Ndivyo ilivyo, ndivyo mawazo ya watu yalivyo. Na hiyo si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya ile hadhi ambayo iko katika ule utume. Sasa ndugu yangu, mimi nakushauri hivi. Unapojiunga na kwaya, hebu jifikirie mara mbili. Angalia upande wa kwanza ambao ni upande wa taaluma. Maana yake ni kwamba uwe tayari kuifuatilia hiyo taaluma ya uimbaji. Pili ni utume. Maana yake ni lazima uwe tayari kufuatilia huo utume. Sasa kinyume na hapo, kwa kweli kwaya itakuwa ni mahali pachungu sana. Ni lazima wakati wote tuhakikishe kwamba tunaimba kwa ubora wa hali ya juu. Maana yake ni wakati wote lazima taaluma ya uimbaji iwe juu, na ndiyo namna ya kuimba sasa kwa mtu, kwa sio mtu, kumwimbia mwenye hadhi kubwa kama Mungu. Kwa hiyo hata uimbaji wako kitaaluma uwe na hadhi ya juu. Sambamba na hilo, utume unakudai nini? Yale yote ambayo yameandikwa katika sifa za mwanautume huo wa kwaya. Jamani, si kazi rahisi, si kazi rahisi hata kidogo. Kidhani labda unaweza ukalala ukaamka alafu kayatekeleza. Ndugu yangu, ni kazi ngumu, kwa sababu siku zote unapojitahidi kumpendeza Mungu lazima shetani atakufuata. Kwa hiyo usidhani kwamba hata ukijitahidi ukaanza kufanya vizuri na nini hutapata vipingamizi. Utapata vipingamizi mpaka unaweza ukakata tamaa. Lakini mimi ninachokuomba ni kwamba basi, kwa sababu yoyote ile ambayo baada ya kuingia, jua nini unachotakiwa kufanya.
Ukishajua, anza kufuata, anza kujirekebisha, anza kuelekea kule. Utapata vikwazo, zidi kumuomba Mungu akusaidie, kwa sababu vipo. Shetani hapendi Mungu akitukuzwa, na wewe unachokifanya ni jitihada ya kumtukuza Mungu, na wakati huo huo jitihada ya wewe kujipatia utakatifu. Sasa maana yake nini? Tukijipatia utakatifu kule kule kwa shetani kutabakia kina nani? Shetani lazima akasirike. Kwa hiyo ndio hivyo, tuzidi kumuomba Mungu atujalie. Jamani, hata kama umepotoka sasa hivi bado hujachelewa. Mungu ndio alivyo. Wakati wote unapokuwa hai, maana yake unapewa chance, unapewa fursa ya kujirudi. Basi tuione hiyo fursa na tuichukue, ili basi hata kama tuliingia kwa makosa, hata tuliingia kwa bahati mbaya, au tuingia kwa sababu ambazo sizo, basi tuje turekebishe, mambo yaende vizuri. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.